Zitakuwa bayana siri.
Nashukuru kwa jina naitwa Wazi Ahmada Birauli. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumefunga Ramadhani salama. Kuna watu wengine hawajaimaliza, sio tuliomaliza, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru leo nimeswalia msikiti wa Gaddafi hapa Dodoma. Alhamdulillah. Na Idi ndio hiyo leo tumeipata Idi, kuna wengine hawajaipata Idi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baada hapo nasema baada ya kuswali Idi basi tukajumuika na Waislamu wenzetu na watoto leo washerekee vizuri, ila kwa mujibu wa Uislamu nasema watoto tuwapeleke sehemu nzuri, sio tunawapeleka baa, sehemu ya michezo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo hiyo, na nashukuru leo hotuba ya leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeipata kwa shehe wetu, kazungumzia sana swala la mambo yaliyoharibika ya dunia, kuharibu watoto, ushoga. Kwa hiyo tunasema tumlilie Mwenyezi Mungu haya mambo yaishe na tuendelee, funga yetu iendelee hadi tupate funga nyingine hiyo ya heri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Yusuf. Alhamdulillah, Idi ya mwaka huu Mwenyezi Mungu ameniafikisha nimeweza kusalia katika msikiti wa Gaddafi. Tunashukuru swala imeenda vizuri. Labda jambo kubwa tukaendeleze hata katika miezi mingine, kwa kuwa Ramadhani imekuwa ni kama chuo. Kupitia chuo hiko tumejifunza mambo mengi, tumejifunza ukarimu, tumejifunza ucha Mungu, tumejifunza pia kuwa wema, lakini vile vile tumejibidiisha sana katika kufanya ibada mbalimbali. Kwa hivyo tuyachukue mafunzo hayo na kisha tuende tukaendeleze katika miezi mingine, ili Allah tabaraka taala akajalie kupitia hayo tukae na sisi ni miongoni mwa wale ambao watakuwa wenye kufuzu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak.
Kwa jina naitwa Muhsin Hamis. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tumeswali salama salatul Eid, tumemaliza salama mwezi mtukufu wa Ramadhan na tumeswalia katika msikiti mkuu wa Gaddafi. Alhamdulillah. Kikubwa tuombe Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu, atukubalie swala zetu, atukubalie funga yetu na yale yote ya kheri ambayo tuliyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuendelee kuyafanya, tujiepushe kufanya maasi, tujielekeze kwa Mwenyezi Mungu, tufanye yale ambayo yanampendeza Allah. Alhamdulillah, Sheikh ametoa hotuba nzuri, amekite katika kufanya yale ambayo yanampendeza Allah. Tujiepushe na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, tujikite katika kufuata maadili mema, maadili ya Kiislamu, maadili ya Kitanzania, na tujiepushe kufanya yale yote ambayo Allah ameyakataza. Tujiepushe na tukemee na tukataze masuala mbalimbali ambayo kiimani hayajakaa vizuri, lakini pia kimaadili yanakengeusha maadili yetu, masuala ya ushoga, masuala ya usagaji, ubakaji, maasia ya mauaji na mengine yote. Biidhnillah, tukifanya na tujiepusha na hayo, tukiepusha na hayo yote maasia, Allah atatukubalia dua zetu na atatufanya tuishi katika yale ambayo yanampendeza. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie na atuongoze katika njia iliyonyooka na tuishi vema. Alhamdulillah.
Kwa majina naitwa Mwaziza Isa, ni mwanafunzi wa UDOM. Nimekuja kuswalia hapa Masjid Gaddafi na hii ni mara yangu ya kwanza kwa kweli kuja kuswalia hapa, na nimefurahi sana kuswalia hapa. Hutuba ilikuwa nzuri. Pia nawatakia Waislamu wote Idi Mubaraka.